Zoezi la usajili wa huduma namba lililoendeshwa na serikali lilikiuka sheria. Huu ni uamuzi wa mahakama iliyoagiza kusitishwa kwa utekelezaji wa utumizi wa kadi za huduma namba hadi pale utafiti utafanywa kuhusu usalama wa maelezo ya Wakenya. Mwanahabari wetu Sam Gituku anaarifu kuhusu uamuzi huu wa Jaji Jairus Ngaah uliokosoa serikali kwa kuendelea na mipango ama mpango huo bila kuzingatia mwongozo wa kikatiba.
Katika sherehe za siku ya Mashujaa mwaka jana katika kaunti ya Kisii, Rais Uhuru Kenyatta alizindua mpango wa kuchapisha kadi za huduma namba kwa wananchi, shughuli iliyoratibiwa kuanza Desemba mwaka huo. Kufikia sasa Wakenya milioni 6.5 tayari wamepokea kadi zao baada ya kadi milioni 11.2 kuchapishwa. Lakini Mahakama Kuu sasa imetia breki mpango huo. Jaji Jairus Ngaah akisema serikali ilikiuka sheria ya usalama wa data na hata kipengee cha 31 cha katiba kinachohakikishia Wakenya kuwa taarifa au maelezo kuwahusu hayatafichuliwa bila sababu tosha. Serikali iliandaa usajili wa Wakenya kati ya mwezi Aprili na Mei mwaka 2019. Ilikumbana na changamoto si haba mahakamani, lakini ikaruhusiwa kuendelea na shughuli ya usajili mradi tu Wakenya wasilazimishwe kufanya hivyo. Zaidi ya miaka miwili baadaye, Wakenya milioni 31 wangali kupokea kadi zao, wengi wao wakiwa kadi zingali kuchapishwa. Uamuzi wa mahakama sasa ukisambaratisha juhudi za serikali wakati wametakiwa kuandaa utafiti kuhusu athari za mfumo wa huduma namba kwa haki za kibinadamu za Wakenya. Kadi za huduma namba zilitarajiwa kukusanya taarifa muhimu za Wakenya kama vile nambari ya kitambulisho, cheti cha kuzaliwa, maelezo kuhusu nambari ya kulipa ushuru, maelezo ya NHIF na mengine, kusudi ikiwa kuboresha utoaji huduma katika afisi za umma.
Na sisi kama serikali tuko tayari kuanza sasa kupatia Wakenya kadi zao za huduma, na ndio waweze kupata hizo huduma zao aidha online kwa njia rahisi, na ile laini kubwa tulikuwa tunapanga panga kila wakati katika maofisi ya serikali iishe, badala ya masaa ya kupanga laini mtu akitafuta huduma awe anaendelea na biashara yake, anafanya mambo yake pahali alipo na anapata huduma yake kupitia hiyo kadi.
Maamuzi ya Jaji Ngaah yanafuatia kesi iliyowasilishwa na shirika la Katiba Institute. Yatakayofuata sasa hayajabainika, uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta ukisalia na chini ya miezi 10. Sam Gituku, runinga ya Citizen.